إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون، علما بأن التقوى هو دثار الصالحين ودأب المتقين، فعلى كل واحد منا أن يزين نفسه بتقوى الله في السر والعلن، وأن يتحرى باتباع أوامره واجتناب نواهيه، وهذه هي حقيقة التقوى إنما يتحلى بها الإنسان. Ndugu katika imani, yastahiki tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa uhai na uzima na afya. Ya pili, yastahiki kadhalika tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya ibada, kwa sababu neema ya ibada ni neema kubwa. Unaweza ukawa ni Muislamu lakini ikawa ibada iko mbali na wewe, lakini ikiwa wewe ni Muislamu kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ibada katika moyo wako, hiyo ni neema kubwa sana, yastahiki tumshukuru Mwenyezi Mungu juu yake kwa kusema alhamdulillah. Ndugu katika imani, sheria imeweka mawasim nyingi, sizo nyingi, ambayo kwamba ibada inakuwa ndani yake kubwa kubwa, thawabu zake zinakuwa ndani yake nono nono. Sharia imetuwekea miezi kama hizo, masiku kama hizo, ili Waislamu wajitume katika ibada, ili Waislamu wakithirishe ibada wapate thawabu kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyotanguliza katika Ijumaa ile iliyopita, tumezungumzia al-ashhurul hurum, miezi minne mitukufu. Allah ametupangia miezi minne mitukufu, miezi minne mitukufu ambao ni Dhul-Qa'da, Dhul-Hijja, Muharram, Rajab. Hizi ni miezi minne mitukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema hizi miezi minne mitukufu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu ndani ya hizi miezi minne nafsi zenu. Wanazuoni wa tafsiri wanakuambia birtikabil maasi, kwa kufanya machafu ndani za hizo miezi minne, wa tarkil wajibat, na kuacha ibada ambazo kwamba la faradhi, ibada ambazo kwamba za faradhi na ibada ambazo kwamba za sunna. Na leo tutagusia katika mwezi kama hiyo, mbele yetu kuna mwezi wa Dhul-Hijjah, mwezi wa Hijja, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa. Allah anasema alhajju, mwezi wa Hijja ni ashhuru ma'lumat, ni miezi ambayo kwamba ni maalumu yajulikana. Yoyote ambaye kwamba amebahatika kwenda hija asifanye machafu, fala rafatha wala fusuqa, mtu atakikaniwi afanye uchafu kwa sababu yuko katika ibada ya hija. Na sisi ambao kwamba tuko hapa tukobahatikiwa, sharia inatunasihi tufunge katika hizi miezi mitukufu ya Dhul-Hijja, hiyo 10 yote tufunge Kwa sababu ni ibada kubwa na ni fadhila nyingi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walfajri wa layalin ashir washafi'i walwatri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa na asubuhi, walfajri, ameapa na alfajiri, muda wa alfajiri Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa nayo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana haki ya kuapa na viumbe vyake vile ambao kwamba yeye anataka, lakini mimi na wewe Muislamu hatutaruhusiwa wala hatukuruhusiwa kuapa na makhluk yoyote. Inafaa ukiapa uape na Mwenyezi Mungu peke yake, ambao ni tatu. Wanazoni wanakuambia hurufu alqasam, hurufu za kuapa nazo, ambao ni wallahi, billahi, tallahi. Tunaapa namna hii kisheria. Mimi sijafanya mambo kama hiyo. Wallahi, billahi, tallahi. Hivi ndio Muislamu yatakikana aape. Haifai Muislamu aape na mama yake au aape na mtu, hata aape na kitu kingine chochote, hata kuapa na Al-Kaaba haifai. Ambayo anafaa kuapiwa nayo ni Mwenyezi Mungu peke yake, ambayo kwamba yeye ndo anastahili kutukuzwa na kuinuliwa, Allah Jalla Jalalu peke yake. Sasa yeye lakini ameapa na walfajiri, ameapa na alfajiri, na ameapa na washamsi jua, na ameapa na walleili, na muda wa usiku, ameapa na wal asri, muda wa alasiri, ameapa na vitu nyingi ndani ya Qur'ani ukisoma. Kwa hivyo Allah ameapa na walfajiri, na apa na alfajiri, walayali na ashri, na siku 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja, siku 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja. Wanazuoni wa tafsiri wanakuambia almuradu bi ashri, maksudio ya siku 10, wanasema asharatu Dhul-Hijja, ni siku 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja, kama qala Ibn Abbas, kama vile alivyosema Ibn Abbas wa Ibn Zubair wa Mujahid wa ghairu wahid min as-salaf wal khalaf. Ibn Abbas amesema hivyo hivyo, wa Ibn Zubair wa Mujahid wa ghairi wahid, na wanazuoni wasiokuwa mmoja, min as-salafi, katika wema waliotangulia, wal khalafi, na wema waliobakia pia, wanasema kwamba almurad, maksudio ya walayali na ashri ni siku 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja. Hii siku 10 ni bora sana ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hadithi iliyoko katika Sunan ya Ibn Majah, Mtume anasema ma min ayamin, hakuna masiku, ma min ayamin, hakuna masiku, al-amalu salihu fiha, amali nzuri ndani yake, ibada nzuri ndani yake, ahabbu ila Allah, inapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, min hadhihi al-ayyam, kuliko hizi masiku 10 ya Dhul-Hijja. Hakuna ibada yote ambayo kwamba unafanya, swala ambayo kwamba unaswali ndani yake katika hiyo masiku 10 ya Dhul-Hijja, soma ambayo kwamba unafunga, Qur'ani ambayo kwamba unasoma, istighfari ambayo kwamba unaleta, sadaka ambayo kwamba unatoa, yani ni kubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume anasema ma min ayyam, hakuna masiku, al-amalu salihu, amali nzuri, ibada nzuri, fiha, ndani yake, ahabbu ila Allah, inapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, min hadhihi al-ayyam, kuliko hizi masiku. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wala aljihadu fi sabilillah, hata mtu kwenda jihad, mtu ameenda jihad katika mwezi zingine, sio katika hii mwezi. Je, hiyo jihadi yake haiwezi ikawa ni kubwa kuliko hii ya ndani ya ashru Dhul-Hijja? Mtume akasema wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi ndani ya hii, hata jihadi fi sabilillah haiwezi ikalingana thawabu yake na thawabu iliyopatikana ndani ya ashru Dhul-Hijja. Illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye kwamba kharaja binafsihi, ametoka kwa nafsi yake, wa malihi, na mali yake, falam yarji min dhalika shay'a, kisha hakurudi nyumbani. Huyu ndo anaweza akalingana na wewe.
Ameenda jihad kwa nafsi yake na mali yake yote, kisha hakurudi, amekufa. Huyu pengine ile jihadi yake, thawabu ya hiyo jihadi inaweza ikalingana na amal iliyofanyika katika ashru Dhul-Hijja, inaweza ikalingana na ashru ibada iliyofanyika katika siku 10 ya Dhul-Hijjah. Sasa ni masiku ambayo kwamba ni kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu hata kwenda jihad, ameenda jihad katika mwezi wa Shaaban na akarudi, ile thawabu yake ile ya jihadi katika siku 10 ya Shaabani haiwezi ikalingana na amal iliyofanyika katika siku 10 ya Dhul-Hijjah. Hii ni thawabu gani kubwa kubwa, ndugu Muislamu? Ni thawabu kubwa sana. Swala yako inashinda jihad, somo yako thawabu yake inashinda jihad, Qur'ani yako inashinda jihad, istighfari yako inashinda jihad. Na wewe umekaa tu sehemu moja umefanya mambo kama haya. Yule ameenda amepigana, lakini wewe uko mbele yake. Kwa sababu gani? Hii ni masiku 10 ya Dhul-Hijjah, thawabu yake ni kubwa kubwa sana. Nikirejelea hadithi mara ya mwisho, Mtume anasema ma min ayamin, hakuna masiku, al-amalu salihu, ibada nzuri ndani yake, ibada ndani yake, ahabu ila Allah, inapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, min hadhihi al-ayyam, kuliko haya masiku 10 ya Dhul-Hijjah. Qalu, masahaba wakasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, wala aljihadu fi sabilillahi, wala mtu kutoka katika njia ya Mwenyezi Mungu kwenda kupigana, thawabu yake hailingani na hii na ibada iliyofanyika katika siku 10 ya Dhul-Hijjah. Mtume akasema wala aljihadu fi sabilillah, hata jihad katika njia ya Mwenyezi Mungu thawabu yake haiwezi ikalingana na ibada iliyofanyika katika siku 10 ya Dhul-Hijjah. Kisha Mtume akamalizia illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye kwamba ameenda jihadi binafsihi, kwa mali yake, kwa nafsi yake, wa malihi, na mali yake, falam yarji min dhalika shay'a, hajarudi na chochote. Kama nafsi yake imekufa na mali yake pia imeisha, imechukuliwa, hakurudi nyumbani. Yeye na nafsi yake na mali yake hawakurudi nyumbani. Huyu pengine inaweza ile jihadi yake ikalingana na amal iliyofanyika katika masiku 10 ya Dhul-Hijjah. Kwa hivyo ndugu Muislamu, ni siku kubwa sana ambayo kwamba iko mbele yetu. Kwa hivyo kila mtu afanye bidii, hayo masiku 10 ikikupata usicheze ndani yake, funga ndani yake, soma Qur'ani sana ndani yake, leta istighfari sana ndani yake, kaa msikitini sana ndani yake. Ayyamul ashri min Dhul-Hijjah. Mmoja katika mwanachuoni anasema alladhi yadhharu li, ile ambayo kwamba imembainikia yeye, anna sababa, kwamba sababu kubwa fi imtiyazi, kule kukuja juu ashru Dhul-Hijja, siku 10 ya Dhul-Hijja kuja juu sana, kuwa na fadhila nyingi sana. Kwa sababu gani? Anasema ijtimau ummahati ibadati fiha, ni kule kukusanyika mamama za ibada ndani yake. Imekusanyika katika siku 10 ya Dhul-Hijja ummahatul ibada, ibada kubwa kubwa zimekusanyika ndani ya siku 10 ya Dhul-Hijja. Wa hiya salatu, kuna sala ambayo ni nguzo, wasiyamu, kuna ibada ya sunna ya kufunga Arafa na masiku 10 yote ni ibada kubwa, rukun. Wa sadaqa, ndani yake kuna sadaka, kuna kuchinja, kuna kufunga. Wal hajju, kuna ndani yake ibada ya hija inafanyika hayo masiku 10. Wala yataatta dhalika, wala hiyo haipatikani fi ghairiha, katika miezi zingine haipatikani isipokuwa katika hii mwezi wa Dhul-Hijja peke yake. Kwa hivyo hayo masiku 10 ni masiku 10 ambayo kwamba ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu imekusanyika ndani yake swala, imekusanyika ndani yake sadaka, imepatikana ndani yake siyam, imepatikana ndani yake alhaju, imepatikana ndani yake kila aina za dhikri ambayo kama ni Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahi alhamd. Zote ziko katika al-ashru min Dhul-Hijja, siku 10 ya katika mwezi wa Dhul-Hijja.
Kisha anasema wala yataatta dhalika, wala haipatikani mkusanyiko wa ibada katika hayo masiku, fi ghairiha, katika miezi zingine zote zilizosalia, isipokuwa al-ashru Dhul-Hijja peke yake. Kwa ajili hii masiku 10 ya Dhul-Hijja imekuwa bora na thawabu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii makala iko katika Fathul Bari mkurasa 460. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema Ibn Taymiyyah rahimahullah, ayamu ashra Dhul-Hijja, masiku 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja, afdalu ayami al-ashri min Ramadhana. Angalia Ibn Taymiyyah anasema masiku 10 ya Dhul-Hijja, masiku 10 ya Dhul-Hijja ni bora zaidi na iko na fadhila zaidi min ashri al-ayami min Ramadhana, ni bora zaidi kuliko 10 ya kwanza ya Ramadhani na kuliko 10 ya pili ya Ramadhani. Yani hiyo masiku 10 ya Dhul-Hijja imeshinda 10 ya kwanza ya Ramadhani, ile thawabu yake imeshinda. Walayali al-ashr al-awakhir min Ramadhana afdalu min layali ashr Dhul-Hijja, na ile 10 ya mwisho ya Ramadhani, 10 ya mwisho ya Ramadhani ni bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko haya masiku 10 ya Dhul-Hijja. Kwa hivyo Dhul-Hijja imeshinda 10 ya kwanza ya Ramadhani, ile thawabu yake imeshinda 10 ya kwanza ya Ramadhani, na 10 ya mwisho ya Ramadhani imeshinda 10 ya mwezi, 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhul-Hijja. Hii yote ni fadhila, Muislamu anatakikaniwa ainukie kutafuta thawabu kama hii. Hiyo ni masiku 10. Ndani yake kuna nini? Kuna yaumu Arafa. Ndani ya siku 10 kuna siku ya Arafa. Mtume anasema ahtasibu, natarajia kwa Mwenyezi Mungu siku ya Arafa ukifunga, an yukaffira sanata almadhiya walbaqiya, ukifunga siku ya Arafa utasamehewa madhambi yako ya mwaka iliyopita na mwaka ambao kwamba itakuja. Hii ni fadhila. Hiyo ni siku ya Arafa. Wale ambao kwamba wameenda hija watarudi ni kana kwamba wamezaliwa, hawana madhambi. Wale ambao kwamba wamebahatika kwenda hija kufanya ibada hija kwa mali safi, wakaenda hija kwa mali tahara isiyokuwa na shaka, wakaenda hija na wakipata hija yao ikawa ni mabrur, imepita imekubalika mbele ya Mwenyezi Mungu, wanarudi majumbani hawana madhambi hata kidogo. Na wewe ambao kwamba haujaenda unaambiwa ufunge siku ya Arafa ili usamehewe madhambi yako ya mwaka iliyopita na mwaka itakayokuja. Hii yote imekusanyika katika siku 10 ya Dhul-Hijja. Qala Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, anasema Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, idha ta'ammala al-fadilu al-labib, anapozingatia mtu bora mwenye akili, hadha aljawab, ai jawabu wajadahu shafian kafia, ataipata hii jawabu kwamba ni shafian, imemtosheleza, inamtuliza moyo wake, kafian, na imemtosheleza. Ibn Qayyim anasema hivyo. Ukiangalia hii jawabu ya Ibn Taymiyyah aliposema pale kwamba siku 10 ya Dhul-Hijja ni bora zaidi kuliko 10 ya kwanza ya Ramadhani, na 10 ya mwisho ya Ramadhani ni bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko 10 ya mwanzo ya Dhul-Hijja. Ibn Qayyim anasema idha ta'ammala al-fadilu al-labib, anapozingatia mtu bora mwenye akili, hadha aljawaba, hiyo jawabu, wajadahu shafian, ataipata imemtuliza moyo wake, kafian, na imemtosheleza. Ibn Qayyim anasema hii katika kitabu inaitwa Badai'ul Fawaid, iko katika hii makala, iko kwenye hii kitabu mkurasa mjilid ya kwanza mkurasa 213. Hii yote inapatikana hapo ndani. Kwa hivyo hii masiku 10 ni siku ambayo kwamba ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu anatakikana ajishughulishe na ibada, asijisahau. Kwa sababu gani? Wewe umebahatika kufika mwezi huu wa Dhul-Hijja, ukifika pengine ile Dhul-Hijja nyingine hautafika, kwa sababu tulikuwa na wenzetu wengi hawakubahatika kufika hii Dhul-Hijja, lakini mimi na wewe tumefika. Kwa hivyo tusijute ndani yake, baadaye usije ukajuta. Saa hii fanya ibada namna ambayo kwamba yatakikaniwa. Na katika sunna inapoandama mwezi mtukufu wa Dhul-Hijja, Mtume anasema man kana lahu dhibhun yadhbahuhu, Yote ambayo kwamba ametayarisha chinjo, anataka kuchinja kwa ajili ya siku ya Idi, umetayarisha ng'ombe au mbuzi wataka kuchinja, Mtume anakuambia fa idha uhilla hilalu dhulhijja, inapoandama mwezi mtukufu wa Dhul-Hijja, fala yakhudhanna min sha'rihi, usinyoe nywele zako, usinyoe nywele zako, wala min adfarihi shay'a, wala kucha zako, makucha zako pia usiondoshe, hata yudhahiya, mpaka baada wewe kuchinja. Ukishachinja ukimaliza, baada ya Eid uko na haki ya kunyoa nywele zako na uko na haki ya kupunguza kucha zako. Hadithi hii iko katika Muslim, Sahihi Muslim. Kwa hivyo wewe ukitaka kuchinja, sasa uko na azma ya kuchinja, ujue inapoandama mwezi mtukufu wa Dhul-Hijja, kisunna na kisheria haifai unyoe, haifai ukate kucha zako mpaka baada wewe kuchinja, ndiyo uko na haki ya kunyoa na kupunguza makucha zako. Hii ndio sunna. Kwa hivyo kwanza sasa uwe na hiyo fikra, kama uko tayari unataka kuchinja, usinyoe wala usipunguze makucha zako hata yudhahiya, mpaka baada ya kuchinja. Hadithi hii iko katika Muslim. Qala Sheikh Ibn Baz rahimahullah, anasema Ibn Baz rahimahullah, ama ahlul mudhahi, ama familia ya yule mtu ambaye kwamba atachinja. Maana yake sio lazima bibi yako achinje wala watoto wako. Katika nyumba yule mzee atachinja, na ukishachinja bibi yako amepata na watoto wote wamepata. Sasa Ibn Baz anasema ama ahlul mudhahi, ama familia ya yule mwenye kuchinja, falaysa alaihim shay'un, wao hawana lolote, hawana lolote. Ghaira dhalik wala yanhuna an dhalika ahlu shay min ash-sha'ri wala al-adhafiri, wala hawatakatazwa kunyoa manywele zao wala kukata makucha zao. Fi asahi qawli alulama, katika kauli sahihi ya wanazuoni. Familia yako hawana wasiwasi, kijana wako anaweza kanyoa na wala kisha anaweza akapunguza nini makucha zake, lakini wewe mzee sasa ambao kwamba unachinja, wewe ndio inatakikaniwa usinyoe wala usipunguze kucha zako mpaka baada wewe kuchinja. Kisha Ibn Baz akasema wa innama alhukmu, hukmu hii yakhtassu bilmudhahi, inahusiana na mwenye kuchinja peke yake. Wa innama alhukmu, hii hukmu ya kutokata kucha zako na kutonyoa nywele zako mpaka baada ya kuchinja, yakhtassu, inahusiana bilmudhahi, kwa mwenye kuchinja peke yake, khasatan alladhi ishtara aludhiya, yule ambaye kwamba amenunua mbuzi wa kuchinja au ng'ombe wa kuchinja au ngamia wa kuchinja, yeye ndio inamhusu peke yake. Watoto wako, familia wako, falaysa alaihim shay, wao hawana shida yoyote. Hii ni katika Fatawa al-Islamia. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana lahu saa, yule ambaye kwamba ana uwezo wa kuchinja, walam yudhahi, kisha hakuchinja, fala yaqrabanna musallana, asikurubie sehemu ya kusaliwa Idi, asikuje. Wewe uko na uwezo wa kuchinja na wala hutaki kujiandaa kuchinja, hautaki. Kisha tuko na tabia sisi tunaotea udhuhiya ya watu wengine, udhuhiya ya Maturki, wakati sisi wenyewe tuko na uwezo wa kuchinja. Mbuzi moja haiwezi kukushinda. Katika mshahara wako utatoa, utanunua. Mbuzi zako ziko wapi? Ureno, utachukua, utaleta. Wewe inatakikana uchinje wewe mwenyewe kama mzee wa nyumba, mzee wa family. Kwa hivyo Mtume anakuambia man kana lahu saa, yule ambaye kwamba ana uwezo wa kuchinja, walam yudhahi, kisha hakujipanga kuchinja, kazi yake ni kuongoja tu mbuzi za Waturki na ng'ombe za Waturki, fala yakrabanna musallana, asikuje kusali na sisi, asikuje kusali na sisi, kwa sababu ni madhambi. Wewe kuna uwezo wa kuchinja kisha utake kuchinja kwa madai kwamba siku ya Idi nyama zinakuwa nyingi, mbuzi zinachinjwa kwa wingi, nyama zinatapakaa. Unaona eh? Sasa kila mtu ni wajibu wake wachinje. Wale ambao kwamba wanakuja kuchinja huku pia wao pia wanatafuta fadhila kama hiyo.
Kule kwao hakuna watu wenye uwezo, kila mtu hakuna uwezo kule kwao, kila mtu anachinja nyama zinakuwa nyingi mpaka serikali inachukua hizo nyama zinahifadhi kwenye mkebe. Wakaamua watoke nje wakuje sehemu za Afrika watekeleze ile udhuhia yao, wafanye ile ibada za udhuhia. Wakapata huku kwetu Afrika mzima wako wanachinja matuki, lakini haifai wewe mwenye uwezo usichinje kwa ajili ya madai ya ng'ombe za Waturki na nyama za Waturki. Wewe pia ni sunna na ni ibada kubwa uchinje siku ya Idi kama hiyo. Qala Muhammad Salih Al-Uthaymeen, mmoja katika wanazuoni anasema al-amalu salih, ibada nzuri, fi ayami al-ashr dhul-hijja, katika masiku 10 ya Dhul-Hijja. Wa min dhalika, na katika hiyo ibada nzuri, as-sawmu, ni kufunga. Muislamu atakana afunge. Ukiweza funga siku 9 yote, ni sunna ufunge. Funga, usiwache hata siku moja. Na usitosheke na kufunga peke yake, kuwa na program ya kusoma Qur'an, kuwa na program ya kumswalia Mtume mara kadhaa, kuwa na program ya kuleta istighfar, kuwa na program ya kutoa sadaka kiasi ya uwezo wako. Yani haya masiku 10 usikose ibada aina yoyote kufanya ndani yake, ili itoke hiyo siku 10 na rekodi yako imeenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa wewe umejikusanyia ibada kubwa kubwa ndani yake, thawabu kubwa kubwa. Mtume anasema ahabbu ila Allah min al-amal as-salih fi al-ashr al-awakhir min Ramadan. Ahabbu ila Allah as-sawm, kufunga, ahabbu ila Allah min al-amal as-salih fi al-ashr al-awakhir min Ramadan. Wama dhalika fal-ayyam al-ashr min Hijja an-nasu fi ghaflatin anha. Uthaymeen anasema pamoja na hiyo kwamba masiku 10 ya Dhul-Hijja ibada ndani yake ni bora, thawabu ndani yake ni kubwa. Ibn Uthaymeen anasema annasu fi ghaflatin anha, watu wameghafilika na haya masiku 10. Watu wameghafilika, wamejisahau na hii siku 10. Tamurru wannasu ala adatihim, haya masiku 10 inapita na watu bado wako katika ile hali ya kawaida, hawana ile shamra shamra ya ibada, hawana ile harakati za ibada. Wala tajidu ziyadata fi qira'ati alquran, wala utapata mtu anazidisha kusoma Quran, wala alibadat, wala kufanya ibada tofauti tofauti. Bal hata takbiru ba'dhum yashuhu biha, anasema hata kuleta takbiri katika hayo masiku 10 ya Dhul-Hijja, wengine yashuhu biha, wanaifanyia ubakhili. Wamayuqa shuha, ashuh albukhlu zaid, ni ubakhili ya hali juu. Kuna Kiarabu kuna albukhlu, kuna ashuha. Shuha ni ile ubakhili mara mbili. Mtu hata kuleta takbiri katika hii, kuleta takbiri katika hayo masiku 10 anafanya ubakhili. Na takbiri unaweza unatembea unaleta tu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Hayo masiku 10 wewe unatakana ulete matakbiri. Kwa ajili gani? Kana Ibn Umar wa Abu Huraira, walikuwa Abdullah ibn Umar na Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhri ad-Dawsi yakhrujani ila suqi. Hawa watu wawili masahaba kubwa kubwa wanatoka asubuhi wanaenda sokoni. Fi ayami al-ashri, katika masiku 10 ya Dhul-Hijja, yukabbirani wa yukabbiru an-nasu bitakbirihima. Hawa watu wawili wanaleta takbiri, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wanaleta takbiri kama hii, kisha anasema wayukabbiru nasu bitakbirihima, na watu pale sokoni wanaleta takbiri wakifata takbiri ya Abdullah ibn Umar na Abu Huraira. Kwa hivyo takbiri pia ni ibada kubwa ndani ya hii masiku 10 ya Dhul-Hijja. Kila Muislamu yafaa ajitume kuleta ibada tofauti tofauti katika hii masiku 10 ya Dhul-Hijja. Tusirudi nyuma Waislamu. Kwa sababu gani? Time ni kidogo. Tunasema kila siku Abdullah bin Umar ameleta nasaha, anasema idha amsaita fala tantadhiri sabah, unapoingia usiku usingoje asubuhi. Hiyo usiku ndani yake uwe na program ya ibada ndani yake. Usiku yako uwe na program ndani yake ya kuleta ibada. Uamke usali swala za sunna, uamke umswalie Mtume, uamke ulete istighfari, uamke ufanye ibada.
Kwa ajili gani? Haujui kama utafika asubuhi ama utafika. Wa idha asbahta, na ukipambazukiwa asubuhi, fala tantadhiri almasaa, usingoje jioni, asubuhi yake hiyo kuwa na program ya ibada maisha yako. Hivi ndio Muislamu anatakikana aishi kila mara, aistaid lilmauti qabla nuzul almaut, jiandae na kifo kabla kifo haija kupata. Kujiandaa na kifo ni kujiandaa na ibada. Uwe na ibada kila siku, uko juu ya ibada kila siku. Kifo ikikuja pia uwe juu ya ibada. Hii ndio maana ya al-istidad, kujiandaa na kifo, si kukaa kaburini. Wewe unajiandaa na kifo, na ikiwa wewe uko na ibada yako kisawasawa, hauko pungwani. Ndugu Muislamu, tukimalizia wal fajri wa layali ashri. Mwenyezi Mungu ameapa na alfajiri wa layali ashri, na masiku 10 ya Dhul-Hijja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min amalin, hakuna ibada yoyote ahabbu ila Allah fiha, ambao inapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuliko haya masiku 10 ya Dhul-Hijja. Masahaba wakasema wala al-jihadu fi sabilillah, hata mtu kwenda jihadi jamani, ile thawabu yake haiwezi ikalingana amal iliyofanyika katika siku 10 ya Dhul-Hijja. Mtume akasema wala al-jihadu fi sabilillah, hata jihadi ukienda katika mwezi wa Shaaban au ukaenda katika mwezi wa Jamadul Akhira, Jamadul Ula, ukienda katika hiyo, ile thawabu yake haiwezi ikalingana amal iliyofanyika katika haya masiku 10 ya Dhul-Hijja. Illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye kwamba kharaja binafsihi, ametoka kwa nafsi yake, wa malihi, na mali yake, falam yaud min dhalika shay, kisha hajarudi na nafsi yake wala mali yake. Huyo pengine thawabu yake inaweza ikalingana na amal iliyofanyika katika siku 10 ya Dhul-Hijja. Kwa hivyo ibada inayofanyika katika Dhul-Hijja, siku 10 ya Dhul-Hijja, hata imezidi thawabu ya hija ya jihad, isipokuwa mtu ambaye kwamba ameenda na hajarudi, huyu pengine atakuwa level moja na wewe kithawabu. Lakini kama akirudi pia yeye, ile saumu yako na Qur'ani yako na zaka yako na sadaka yako na istighfar yako, bado umempiga, bado uko mbele yake. Kwa hivyo hayo masiku 10 ni siku bora, ndugu Muislamu, tusirudi nyuma, tukae imara kufanya ibada, tupigane na nafsi, tupigane nafsi, tujitume na ibada, na hivi ndio Uislamu inataka. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Ibadallah, yaqulu sallallahu alayhi wasallam fima yarbi rabbi azza wa jalla ya ibadi innama hiya a'malukum wa lakum tuwaffikum iyaha wa wajada khayran falyahmadillah wa wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu. عباد الله، صلوا على نبيكم فإن الله أمركم بالصلاة عليه، فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ورضي الله صحابة رسول الله أجمعين، لا سيما منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات، اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر لنا عيوبنا. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أقم الصلاة.
الله.